Gangana Info Channel. Subscribe now.
Waswahili wanasema wenye busara huongea kwa sababu wana la kusema, ila wajinga huzungumza kwa sababu lazima tu waseme kitu. Siku ya juzi tulikuja hapa na mrejesho juu ya kile ambacho mahakama ilisema. Mahakama ilikuja na majibu ya kwamba watoto wa Bi Vicky Kamata Likwelile wameshinda kesi katika nyumba zao ambazo alikuwa akizimiliki Kamata, huyu akiwa pia ni mwanasiasa ambaye ameshatumia nafasi mbalimbali za kisiasa hapa nchini Tanzania, ikiwemo ile nafasi ya ubunge wa viti maalum. Sasa mahakama ilitoa majibu ya kwamba inabidi aziachie hizo nyumba na watoto wameshinda kesi. Sasa rasmi hizo nyumba ni mali ya watoto na Bi Vicky Kamata Likwelile ana chake. Sasa mara baada ya mahakama kutoa majibu, yeye Vicky Kamata naye amekuja kwenye mtandao wa kijamii na kuzungumza dukuduku lake la moyoni, akiandika imla ndefu na mimi napita nayo hapa moja kwa moja. Vicky Kamata Likwelile official Instagram account anasema, na kuomba msamaha mume wangu kwa kuwa mimi ni Mkatoliki na imani yangu inaniambia unaona na unajua kila kitu kinachoendelea kati yangu na wanao. Najua muda utaongea, lakini kwa kuwa nami ni binadamu naomba nisamehe. Yafuatayo ni ya kweli, mimi ni kiumbe dhaifu na mwenye dhambi nyingi tu kama wengine. Lakini wanangu, kwa nini mnapindisha ukweli? Nimewadhulumu mali gani? Nimemfukuza nani? Nyumba ipi? Wanangu, hata kama na chuki iwe kiasi basi. Sitaki kumwaibisha mume wangu, lakini mnanichochea na kunisukuma. Wanangu, niambie dunia ukweli wa maisha. Niambie dunia ukweli wa maisha yangu na baba yenu. Alikuwa na pesa za kunizidi? Yes, lakini alikuwa na assets gani ya maana kunizidi mimi? Baba yenu alikuwa na vinyumba vya kawaida na msululu wa watoto. Kwa nini alipokuwa na mama zenu hakufanya maendeleo? Lakini mnanichafua leo, mnanichafua na kunipaka matope kwa jasho langu. Mungu mnajua nyie watoto. Nimetoka familia maskini na nimefika hapa kwa jasho na damu. Naomba sana mshangilie ushindi wenu kwa heshima. Sijafukuza mtu, sijadhulumu na sitakuja kudhulumu maishani kwangu. Nafanya kazi usiku na mchana kwa kuwa najua sina wa kunipa cha bure. Baba yenu hata swimming pool ameikuta kwangu, na baadaye nikachimba kwa pesa zangu ili nifurahie uzee wangu mimi na yeye. Bahati mbaya Mungu kamuita mapema, angeenjoy na alikuwa anaenjoy. Najua mnamuumiza sana. Tulieni, sihitaji hata kijiko ambacho sio cha jasho langu. Jasho la mama zenu mtalifaidi, na mimi jasho langu hayupo wa kunidhulumu. Ni maisha ni hadithi tu. Alafu akapiga zile emoji za kama kushukuru hivi. Sasa mimi nikapita kwenye peji ya mwana socialite maarufu katika mitandao ya kijamii kwa anafahamika kama Mange Kimambi. Mange naye katia neno mara baada ya hii imla ambayo Bi Vicky Kamata Likwelile ameicharaza hapo. Mange anasema, oneni alichokiandika Vicky Kamata. We, embu tutolee mapepo yako sisi. Hawa watoto walishaongea na walijibu maswali yote uliowauliza hapo, na waliongea kuhusu kuwafukuza kwenye nyumba ya baba yao. Ulijibu kwa jeuri kuwa haki haidaiwi mitandaoni, waende mahakamani. Sasa mahakamani watoto wamekutoa knockout, unakuja kujitilisha huruma. Eti mali zilikuwa za kwako, kwa hiyo mahakama haina akili kuweka hizo mali kwenye mirathi. Kwa hiyo mahakamani imechukua mali ambazo tayari kweli. Kwa hiyo mahakama imechukua mali ambazo ni zako wakaziweka kwenye mirathi. Kwa hiyo wewe ndio una akili kuliko mahakama. Yaani leo umeprove ulikuwa plani kubwa na ya kuwadhulumu hawa watoto kila kitu. Eti baba yao hakuwa na asset yoyote. Nyo, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha hakuwa na asset yoyote. Dadek. Kweli dada, ulijipanga kuondoka na kila kitu. Eti hukuwafukuza watoto. So watoto ambao wengine ni underage, wengine walikuwa chuo, waliamua tu kuondoka kwenye nyumba ya baba yao wakahangaika na dunia. Unawaambia Watanzania watoto wa Likwelile waliondoka tu kwa matakwa yao, wakaamua kwenda kuteseka na dunia. Embu kaa kimya wewe Vicky, ulibadili mpaka vitasa vya nyumba, walinzi ukawapa oda, hakuna kuwafungulia geti watoto.
Au unataka zikapostiwe video za watoto wa Likwelile wakiwa getini, walinzi wakagoma kuwafungulia geti? Mpaka ulimuita polisi mtoto wa kiume, mpaka ulimwitia polisi mtoto wa kiume wa marehemu ukadai ni jambazi. Leo unataka kujifanya we ni mwema huku kwenye mitandao? Alafu koma kumwita anko wa watu Likwelile mume wako. Mahakama ilishasema hujawahi kuwa mke wake. Namuita uncle because alikuwa rafiki yangu mkubwa wa baba yangu. Namuita uncle because alikuwa rafiki mkubwa wa baba yangu. Vicky, huna maana wewe, hata mwaka hutokaa toka Likwelile afariki ukaanza kulea vibenten mpaka hapo ulipo uko na kitoto kidogo kinaku mama mama mama. Mimi naogopa BASATA bana na TCRA. Runaway groom, good job kwa kukimbilia hili jina mke siku ya harusi, you loaded at a bullet da deck. Ona ulivyomchamba marehemu, asiye huyu mwanamke sio mzima. Vicky, nakwambia hivi, bado hujasema mpaka useme. Hayo ni maneno ya mwana socialite maarufu kwenye mitandao ya kijamii Mange Kimambi juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Vicky Likwelile na watoto wake mara baada ya mahakama kutoa majibu ya kwamba inabidi aachie nyumba na watoto sasa hivi wameshinda kesi hiyo. Endelea kuwa karibu nasi, sisi ni Gangana Info Channel, and kipenda anachokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi, and hivi ndo tunavyoendanga.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.